KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama ambavyo mnafahamu kwamba nchi yetu ni moja ya nchi ambazo zimekuwa zikiathirika na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimekuwa zikiathiri sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya maji na sekta nyinginezo. Kwa hiyo jambo ambalo tumeweza kujipongeza kama taifa ni jinsi ambavyo jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazozifanya katika kuimarisha mahusiano na mashirikiano kati ya nchi yetu na jumuiya za kimataifa inavyoweza kupelekea kufanya taifa letu liweze kufaidika na fursa hizo, ikiwemo fursa ya mfuko huu wa Adaptation Funds ambayo katika wilaya hii ya Magu umeweza kufadhili miradi katika miradi ya kilimo kama huu mradi wa umwagiliaji, umetembelea miradi ya maji, miradi ya vikundi vya kina mama, miradi ya mifugo ya nyuki na miradi mingineyo. Kwa nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake hizo. Nimeona binafsi jinsi ambavyo wananchi walifaidika na miradi hii walivyoweza kubadilisha maisha yao.
Mheshimiwa Waziri, nipende kukupongeza sana kwa ajili ya muda wako wa kuona kuna umuhimu wa kuja kukagua miradi ambayo imegharimu fedha nyingi ambazo tumepatiwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wananchi wa Magu na mimi nikiwa kama kiongozi wao, nipende kutoa rai ya kuomba tena na tena miradi mingine msisite kuileta katika wilaya yetu ya Magu, kwa sababu wananchi wa Magu wamefaidika kwa kikubwa sana, na wengi wanakuja kwenye ofisi yangu wakitamani namna walivyoona wenzao walivyonufaika, na wenyewe wanatamani kupata manufaiko ya namna hiyo. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nikutakie kila la heri na uko uendako uendelee kuikumbuka Magu na kuifikiria Magu kuwa bado uhitaji wa wananchi uko juu, lakini wananchi wa Magu wengi wao wanasema wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Manufaa makubwa ni tuliyoyaona ni kuongeza uzalishaji. Maana ukiangalia tu wastani walikuwa wanazalisha gunia 10 ya ujazo wa kilo 90 mpaka 100. Lakini mpaka sasa hivi tumefika gunia 24 ambao ni sawa na wastani wa gunia 24. Maana kama eka mbili zinatoa gunia 49, tunaitemu kama gunia 24 kwa ekari. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini pia kingine ni wakulima wanaonufaika na mradi huu au hii portion hii kufata zile kanuni za kilimo bora. Lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji. Maana kama kila mtu anajua kuwa na eneo kubwa halafu halina mazao, ina maana unatumia resource kubwa kwa kitu ambacho hakina faida. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalenga angalau uwe na eneo dogo lakini ambalo lina miche mingi, maana tunajua mazao yanatoka kwenye miche.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.